Padre, nelle tue mani consegno il mio spirito.
Mama Kanisa anawahimiza waamini kutafakari juu ya umuhimu wa kushiriki katika fumbo la Pasaka na hatimaye waweze kuingia katika heri, maisha na uzima wa milele. Hii ni kwa sababu maana ya Kikristo ya kifo imefunuliwa katika mwanga wa fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo, ambaye ndani yake mna tumaini la Wakristo. Mkristo anayekufa katika Kristo huacha mwili ili kwenda kukaa pamoja na Mwenyezi Mungu milele yote. Kwa Mkristo, siku ya kifo huanzisha mwishoni mwa maisha yake ya kisakramenti utimilifu wa kuzaliwa kwake upya kulikoanzishwa na sakramenti ya ubatizo, kufanana kamili na sura ya mwana kulikotolewa kwa mpako wa Roho Mtakatifu na ushirika katika karamu ya ufalme uliotangulizwa katika Ekaristi, hata kama ana lazima bado kutakaswa zaidi ili kuvikwa vazi la harusi. Baba Mtakatifu Francisko anawahamasisha waamini kulitafakari fumbo la kifo kama sehemu ya matumaini ya Kikristo, kwani Kristo Yesu mwenyewe anasema ndiye ufufuo na uzima, na ya kwamba yeyote anayemwamini ajapokufa atakuwa anaishi, na kwamba heri ya wale wote wanaokufa katika Kristo Yesu. Matumaini ya Kikristo yawasaidie waamini kukabiliana na fumbo la kifo kwa imani na matumaini, na kwamba hata ustaarabu wa watu wa kale umepitia katika fumbo hili, na kwa hakika ibada ya kifo ni sehemu ya vinasaba vya maisha ya binadamu. Mama Kanisa anawaombea waamini marehemu ili watakaswe ikiwa wanahitaji kutakaswa kabla ya kupokelewa mbinguni, wakae na watakatifu wakati miili yao inapobaki ardhini ikingojea kurudi kwa Kristo Yesu, ufufuko wa wafu na uzima wa maisha ya milele. Ndiyo maana Mama Kanisa anatolea sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea marehemu. Pia Mama Kanisa anasali na kuwaombea marehemu kusudi wapate msaada wa maisha ya kiroho, na waamini wanaokuwa bado hai wapate matumaini ya maisha na uzima ujao huko mbinguni. Baba Mtakatifu Francisko Alhamisi tarehe 5 Januari 2023 ameongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya mazishi ya Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, na baadaye sala ya mwisho na ibada ya buriani, na mazishi yamefanyika kwenye makaburi yaliyoko chini kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, Grotte Vaticane. Mwili wa hayati Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 ulitolewa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani saa 2:45 asubuhi kwa saa za Ulaya na kuwekwa kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro tayari kwa ibada ya misa takatifu. Na wakati wote huo waamini wamekuwa wakisali rozari takatifu huku wakimsindikiza hayati Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 katika usingizi wa amani. Baba Mtakatifu Francisko katika mahubiri yake amekazia umuhimu wa kujisadaka bila ya kujibakiza katika huduma na kuendelea kupata faraja kutoka kwa Roho Mtakatifu ili kutangaza na kushuhudia uzuri na furaha ya Injili. Sheria ya shughuli za kichungaji. Yesu akalia kwa sauti kubwa, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha sema hayo akakata roho. Baba Mtakatifu Francisko anasema maneno haya ni muhtasari wa maisha na utume wa Kristo Yesu katika kupenda na kusamehe, kuganga na kuponya, kutakatifuza na kuwabariki watu wa Mungu, na hatima yake ni kujikabidhi mbele ya Baba wa milele baada ya kutekeleza mapenzi ya Mungu katika maisha na utume wake. Huu ndio mwendelezo uliotekelezwa na mitume pamoja na wafuasi wake, kiasi kwamba walitaka kuona madonda yake matakatifu ili wapate kuona na kusadiki kama ilivyokuwa kwa Mtume Toma. Kristo Yesu anaendelea kujisadaka na kuyafunua madonda yake matakatifu ili waja wake waweze kuona upendo wa Mungu na hatimaye kujiaminisha kwake. Kauli mbiu Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu ni sera na mbinu mkakati wa maisha na utume wa kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa Mungu na jirani, na kuendelea kujiaminisha katika ulinzi na tunza yake ya ajabu, uwepo wake endelevu na mwanana kiasi hata cha kutoa mwili na damu yake ili iweze kuwa ni chakula na kinywaji cha maisha ya kiroho. Hivyo ndivyo Kristo Yesu alivyoyamimina maisha Yake kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Na kwa lugha ya kitaalamu tendo hilo linaitwa sinkatabasis, yaani ile tabia ya Mungu kujishusha bila ya kujibakiza hata chembe. Mchungaji hana budi kujisadaka katika sala ili kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika maisha na utume wake, hata wakati mwingine katika kimya kikuu. Kama ilivyokuwa kwa Kristo Yesu, mwalimu wao, alibeba mabegani mwake uchovu wa sala, uponyaji wa watu wake, ili kusimama kidete kulinda, kutunza na kutetea utu, heshima na haki msingi za binadamu. Ni katika muktadha huu kiongozi wa kanisa anapokutana na Kristo Yesu katika hali ya unyenyekevu, awe na ujasiri wa kufahamu, kupokea, kutumaini na kujiaminisha kwake. Kiongozi wa kanisa awe na imani katika sala na kuabudu, tayari kurekebisha sera, mipango na mikakati yake kadri ya saa ya Mungu, kama anavyofafanua mwinjili Yohani akiwakumbusha mitume wa Kristo Yesu kwamba wakati walipokuwa vijana waliweza kufanya maamuzi yao bila kuingiliwa na mtu, lakini katika uzee wao watafungwa na kuchukuliwa wasikotaka. Baba Mtakatifu anawakumbusha maana halisi ya kuchunga ni kupenda. Kupenda maana yake ni kuwa tayari kuteseka kwa ajili ya kuwapatia wanakondoo kile kilichochema, kwa kuwalisha ukweli wa Mungu, neno lake na uwepo wake angavu. Viongozi wa kanisa wanapaswa kujisadaka bila ya kujibakiza, kwa kutambua kwamba Roho Mtakatifu ndiye mfariji anayewatangulia katika mchakato wa kutafuta kwa ari na moyo mkuu, ili hatimaye kutangaza na kushuhudia uzuri na furaha ya Injili kwa watu wa Mungu, kama ilivyokuwa kwa Bikira Maria aliyebaki chini ya msalaba huku akiwa na imani thabiti licha ya mateso na majonzi moyoni mwake. Alisaidiwa na matumaini na uvumilivu kwamba Mwenyezi Mungu atatekeleza ahadi yake, akikumbuka rehema zake kama alivyoahidia Ibrahimu na uzao wake hata milele. Wafuasi amini wa Kristo Yesu wanapaswa kuwa ni mashuhuda wenye mvuto na mashiko. Kama jumuiya ya waamini, wajitahidi kufuata nyayo zake kwa kumkabidhi hayati Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 mikononi mwa Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo. Mikono hiyo ya huruma na mapendo ikute taa yake ikiwa inawaka kwa mafuta ya Injili ambayo katika maisha, wito na utume wake amejitahidi kuitangaza na kuishuhudia. Mtakatifu Gregorio Mkuu anawashauri wachungaji wanapokumbana na dhoruba pamoja na mawimbi mazito katika maisha na utume wao, wajifunze kuzama katika sala zinazomwilishwa katika hali ya unyenyekevu kwa kuomba msaada kutoka kwa waamini wanaowaongoza ili Mwenyezi Mungu aweze kuwainua tena katika maisha na utume wao. Kumbe viongozi wa kanisa na wachungaji katika ujumla wao wanapaswa kuzama katika sala na huduma makini kwa watu wa Mungu ili waweze kuwasindikiza kwa sala na sadaka zao, kama walivyokuwa wale wanawake wanaosimuliwa na Injili waliokwenda kaburini wakiwa na manukato. Watu wa Mungu katika umoja wao wanapenda kusema kwa mara nyingine tena, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hayati Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 alikuwa ni rafiki mwaminifu wa Kristo Yesu. Sasa ile furaha yake ipate utimilifu kwa kusikiliza daima sauti yake. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni Padre Agapito Mhando.
E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, na hasa kwa jirani zangu.
Kwa rafiki zangu walioniona njiani walinikimbia. Nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa. Nimekuwa kama chombo kilichovunjika.